Mashambulizi ya makombora yameutikisa ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo baada ya jeshi la Israel kuonya kwamba vita vyake dhidi ya kundi la Hamas vitaendelea hadi mwaka huu wote wa 2024. Hata hivyo, licha ya mashambulizi hayo, jeshi la Israel limethibitisha jana kuwa litawaondoa maelfu ya askari wake kutoka ukanda wa Gaza katika wiki zijazo. Babu Abdallah na maelezo zaidi.
Licha ya shinikizo la kimataifa la kutaka vita hivyo kusitishwa, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari ameeleza kuwa jeshi la nchi hiyo linajiandaa kwa mapigano ya muda mrefu yanayotarajiwa kudumu mwaka huu wote 2024. Usiku wa kuamkia leo, mashuhuda wamesema makombora yalirushwa kuelekea mji wa Rafah upande wa kusini na karibu na kambi ya wakimbizi ya Jabalia upande wa kaskazini. Mapigano pia yameripotiwa karibu na maeneo ya kati ya Maghazi na Bureji pamoja na mji wa Khan Yunis ulioko upande wa kusini mwa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas, vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miezi mitatu vimesababisha vifo vya watu wasiopungua 22,000 na kuharibu sehemu kubwa ya eneo lililozingirwa. Wakati hayo yanaarifiwa, jeshi la Israel limesema wanamgambo watano wa Kipalestina wameuawa katika tukio la ufyatulianaji risasi katika eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi. Hata hivyo, hakujatolewa kauli yoyote kutoka kwa maafisa wa Palestina juu ya vifo hivyo. Ama kwa upande mwingine, taarifa ya kupunguzwa kwa idadi ya wanajeshi wa Israel katika ukanda wa Gaza imetolewa siku moja sambamba na uamuzi wa mahakama ya juu ya nchi hiyo kutupilia mbali kipengele muhimu cha mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, mpango wenye utata kuhusu mageuzi katika idara ya mahakama. Licha ya mpango huo wa Netanyahu kutokuwa na mafungamano ya moja kwa moja na vita vinavyoendelea huko Gaza, unatajwa kuwa ndio chanzo cha mgawanyiko ndani ya Israel. Wanasiasa nchini humo wametahadharisha juu ya kuchochea migawanyiko zaidi na kuathiri mshikamano wa kitaifa ambao unaonekana imara katika kipindi chote cha vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas. Katika tangazo lake, Israel imesema itaondoa brigedi 5 za kijeshi kutoka ukanda wa Gaza katika wiki zijazo.
אנחנו גם מתאימים בימים אלה תכנון הפעלת הכוח בעזה במערך המילואים.
Siku hizi tunaufanyia mabadiliko mpango wa kupeleka vikosi katika ukanda wa Gaza, hasa askari wetu wa akiba.
חלק מלוחמי המילואים יחזרו למשפחותיהם ולעבודתם כבר השבוע.
Baadhi yao watarejea kwa familia zao na kuendelea na kazi zao za kawaida wiki hii.
זה יאפשר הקלה ניכרת על המשק, והלחימה תימשך ועוד נזדקק להם.
Inaarifiwa kuwa baadhi ya askari watarudi kwenye kambi ili kupokea mafunzo zaidi au kupumzika, huku wengine, hasa askari wa akiba wenye umri mkubwa, watarudi majumbani mwao. Msemaji wa jeshi Daniel Hagari, hata hivyo, hakuweka wazi iwapo hatua ya kuondolewa kwa baadhi ya wanajeshi huko Gaza ni ishara ya awamu mpya ya vita.
Ni ripoti yake Babu Abdallah, asante sana. Urusi imefanya mashambulizi makali ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani katika mji mkuu wa Ukraine Kiev na kaskazini mashariki mwa mji wa Kharkiv na kuua watu wanne na kujeruhi wengine kadhaa, huku mamlaka Ukraine ikisema mashambulizi hayo yamesababisha maelfu ya watu kukosa umeme kutokana na miundombinu kushambuliwa. Moscow imesisitiza kuwa itazidisha mashambulizi dhidi ya Ukraine hadi kufanikisha lengo lake. Hawa Bihoga na mengi kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine.
Mashambulizi hayo yalipiga miundombinu ya kiraia yanafanyika chini ya saa 24 tangu Rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba shambulio la anga mjini Belgorod ambalo Moscow ilisema liliua watu 24 na kuishutumu Ukraine, huku akiapa kulipiza kisasi kwa kuzidisha mashambulizi hasa katika maeneo ya kimkakati Ukraine. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amesema mwanamke mmoja alijeruhiwa vibaya baada ya shambulio, alifariki katika gari la wagonjwa wakielekea katika matibabu. Hapo awali alisema kwamba takribani watu 16 walijeruhiwa. Ameongeza kuwa wakazi katika wilaya kadhaa katika mji mkuu Kiev wamekosa huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji na nishati ya umeme na gesi, huku kikosi cha uokoaji kikipambana kuzima moto katika maeneo kadhaa baada ya mashambulizi. Hata hivyo, kabla ya mashambulizi, tahadhari ya uvamizi wa anga katika mji mkuu Kiev ilidumu karibu kwa saa 4. Nako katika mji wa mashariki wa Kharkiv, mkuu wa jeshi katika eneo hilo Oleg Sinegubov Amesema mwanamke mmoja aliuawa na wengine 41 walijeruhiwa katika mashambulizi manne ambayo yaliharibu majengo ya makazi. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imevurumisha makombora aina ya Kinzhal. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kuwa Moscow itazidisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi nchini Ukraine baada ya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa la Ukraine mwishoni mwa juma katika mji wa Belgorod nchini Urusi ambayo lilisababisha vifo vya watu 25 wakiwemo watoto watano.
Так и будем делать. Вот, вы, наверное, обратили внимание, что буквально на следующий день такие удары были нанесены.
Tutaendelea kushambulia. Labda mtagundua kwa siku iliyofuata baada ya shambulio la Jumamosi lililotekelezwa na Ukraine katika mji wa Belgorod, hali ilikuwa mbaya.
Такие удары были нанесены. И сегодня, по моим новостям, и завтра будем делать.
Nadhani na leo tutaendelea tukijibu mapigo zaidi na kesho pia.
Они
Kupitia mtandao wa Telegram, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi imevurumisha takribani ndege zisizo na rubani 170 aina ya Shahid zilizotengenezwa Iran na makombora kadhaa tangu Desemba 31 na kuongeza kwamba kwa siku tatu mfululizo kikosi cha ulinzi wa anga kimekuwa kikifanya kazi kubwa katika kukabiliana na mashambulizi hayo. Urusi imeongeza mkururo wa mashambulizi ya anga nchini Ukraine katika sherehe za mwaka mpya na siku ya Ijumaa ilifanya shambulio kubwa zaidi la anga kushuhudiwa tangu kuzuka kwa vita hivyo takribani miaka 2 iliyopita na kusababisha vifo vya watu takribani 39. Kufuatia mashambulizi hayo, Poland imesema imetuma ndege nne za kivita chapa F-16 katika mpaka wake na Ukraine leo kwa ajili ya kulinda anga lake. Poland ambayo ni mwanachama wa NATO na mshirika wa karibu wa Ukraine imeongeza kuwa mifumo yake ya rada inaonyesha kwamba kombora la Urusi la siku ya Ijumaa lilipita katika anga lake kwa umbali wa dakika 3.
Na hivi sasa basi naungana na mwenzangu Selina Mdemu. Selina alikuwa katika zile pitapita za mtandaoni mwanzo wa mwaka. Selina, mambo vipi?
Mambo ni salama kabisa, na wewe pia?
Happy New Year. Kulikoni?
Mambo ni mengi mwaka umepinduka, lakini pia kwenye mitandao mengi yanaendelea.
Aha.
Ukiangalia pia matukio ya mwaka mpya Kenya tuliona kuna jengo lilishika moto, mambo ya fireworks, lakini alifanikiwa kuzimwa. Kwa hiyo mwaka mpya umekuja na mengi, lakini nchi zingine pia wamesherehekea, wameona baruti zimepigwa, kwa hiyo heka heka zilikuwa nyingi.
Mhm. Kabisa.
Lakini kwenye mitandao pia nikianza na huko nchini Tanzania, timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars tayari imeweka kambi, imetua nchini Misri ambapo itakuwa na kambi yake pale kwa ajili ya kujifua kabla ya michuano ya AFCON itakayofanyika huko Ivory Coast kuanzia Januari 13.
Mhm.
Sasa tatu kwenye michuano hiyo ya kundi F, Taifa Stars watapanda dimbani tarehe 17 Januari ambapo watacheza na timu ya taifa ya Morocco.
Naam. Mhm.
Lakini tarehe 18 watavaana na Zambia, kisha tarehe 24 wataingia tena uwanjani kucheza na timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Karibu nikuulize na Kenya iko wapi?
Kenya kwa bahati mbaya haijafuzu, lakini najua tutakuwa pamoja katika kushangilia Afrika Mashariki.
Bila shaka.
Ehe. Kwa hiyo kwenye mitandao wengi wamewatakia heri.
Naam.
Huyu anaitwa Herit Kahembe kutoka Instagram anasema kila la heri, mkapeperushe vyema bendera ya Tanzania. Lakini Yuba Gunchina wa Facebook anasema kama mlivyopendeza na tracksuti zenu, wamependeza kwenye picha zao zimesheheni kwa kwenye mitandao, anasema ndivyo mkapendezeshe nyavu za washindani.
Matokeo pia yapendeze, sio?
Anasema lakini kwa nini simuoni Mzize kwenye kikosi, shida ni nini?